Asante. Kwa majina kama mnavyonifahamu, mimi naitwa King Davi Baba na ni Brandi. Ni msemaji kutoka Kuria Gang, lakini pia ni moja ya viongozi ambao wanapatikana Kuria Gang, The Gang of Champion, record label ambayo iko mkoani Mara. Lakini pia ofisi zipo Tarime na tunafanya kazi tukiwa Tarime, lakini tunafanya kazi dunia nzima, maana yake sasa hivi dunia iko kwenye kiganja, na kwenye lebo yetu mpaka sasa tuna wasanii kadhaa ambao wanafanya vizuri pia mkoa wa Mara na nje ya mkoa wa Mara. Na niwashukuru sana waandishi wa habari kwa siku ya leo kwa ajili ya kuweza kufika katika siku hii ya leo. Kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo machache. Kwanza tushukuru sana kwa kutuamini, kutusapoti Kuria Gang record label na kuamini wasanii ambao wako kwenye record label, kwa sababu mmetupa sapoti ya muda mrefu sana. Imekuwa ni lebo ambayo watu wanaitazama sana, imekuwa ni lebo ambayo watu wanaomba kuweza kusapotiwa, na sisi pia tumekuwa tukifanya hivyo. Kuria Gang haisapoti tu wasanii ambao wako ndani ya Kuria Gang, hapana, inasapoti hata wasanii ambao wanahitaji msaada. Tumesapoti watu wengi sana ambao hatuwezi tukawataja hapa, lakini ambao ni wasanii. Kwa hiyo tushukuru sana wasanii, tushukuru sana mashabiki, tushukuru sana pia na wadau ambao wanatusaidia kwa lolote lile, komenti, ushauri, pesa na sehemu zingine. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kushukuru, hicho ndio cha kwanza. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni mpenzi wa Kuria Gang, tunasema asante sana, endelea kutufuatilia. Jambo lingine ambalo nimekuja kuzungumza, tuliachia kazi pia ya msanii wetu ambaye ni Vance TZ. Nafikiri nimeshaweza kuipata na tunashukuru kwa mapokezi kwa sababu viewers ni wengi sana kwenye akaunti zake zote, lakini pia tumeona pia mlisupport pia kazi ya msanii wetu Sonic TZ. Tunaona pia YouTube inaitika sana, watu wanatazama. Huyu ni mwimbaji ambaye anapatikana Kuria Gang. Lakini jambo letu la tatu ambalo pia ni la mwisho la msingi kabisa ambalo limetuleta hapa ni kwa ajili ya kuja kuitambulisha kazi yetu nyingine mpya kabisa kutoka kwa msanii mpya kabisa, sio mpya, msanii mwingine ambaye yupo Kuria Gang, na toka tumemtambulisha tulimtambulisha akiwa na ngoma moja ambayo ilifanya vizuri sana. Yani ilifanya vizuri sana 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 sana. Yani sana, ambayo ngoma ilikuwa inaitwa Huka. Na siku ya leo manake watu walilalamika sana, mbona amekaa kwa muda mrefu atoi kazi, tunaona kazi inatoka sehemu nyingine, msanii fulani anaachia kazi, huyu haachii na vitu kama hivyo. Hapana, kuna mambo ambayo hayakuwa sawa kwenye all digital platform zake. Kwa hiyo tulikuwa tunashughulikia ili zikikaa sawa aweze kuachia ngoma back to back. Na kama unafahamu, record label ya Kuria Gang ni video tu, tunadropisha audio and video, audio and video. So siku ya leo tupo naye na itabidi atambulishe kazi yake mpya ambayo imetoka. Ni bonge moja la kazi ambayo imechukua, video yenyewe imechukua pesa nyingi sana. Yaani video ndio imechukua pesa nyingi sana pamoja na audio, lakini video budget iliyotumika ni kubwa sana. Mimi nafikiri nisizungumze sana kwa sababu tulichokiwekeza kwenye hii video hata wewe mwenyewe ukiingia utakiona kwamba ni pesa kubwa ambayo imetumika, si chini ya milioni 1 katika vitu vyote. Kwa hiyo yuko hapa kwa ajili ya kuweza kumzungumza na si mwingine ni msanii wetu kutoka Kuria Gang anaitwa Mbongo.
Naam, naam. E bana, nashukuru sana waandishi wa habari ambao mmeweza kujitokeza kwa siku ya leo. E bana, mimi niwape pongezi zenu na pia niwashukuru mashabiki ambao wanaendelea kutusupport kila siku. Ya kifupi mi niwape shukrani zangu za dhati kwa sababu mi ni msanii ambaye naweza kusema nimepokelewa kwa shangwe sana since nimeanza Kuria Gang. Although tulikuwa tumestack kwa muda, sikuweza kutoa ngoma kwa wakati, lakini kama ambavyo msemaji wangu hapa wa Kuria Gang alikuwa anaelezea, kuna changamoto baadhi ambazo tulikuwa tunazishughulikia, and all in all Mungu amesaidia. Heri bana, hii hapa nyingine Minado, ngoma ambayo kifupi Ni ngoma ambayo imeni surprise sana kwa sababu sijui kama ni kwa sababu ambayo ilikuwa ni kiu ya mashabiki kunisubiria kwa muda mrefu, lakini nimefurahi sana kwa mapokezi ambayo hadi sasa hivi watu wanazidi kunipa. Ya mapokeo ni makubwa, na kikubwa ni tuendelee kusupport kazi, sababu wote tunategemeana. Ya wote tunategemeana, na ukiangalia since way back ambapo nimeanza na mpaka sasa hivi nilipofikia ni pakubwa sana. Na mi nipende kuwashukuru viongozi wote wa Kuria Gang, mashabiki kama ambao wanavyonisupport hivyo, sababu kikubwa ni kuwa na platform ambayo kila siku inasambaza nyimbo zangu tofauti tofauti. Ukiendelea kunifuatilia kwenye YouTube channel yangu natumia Mbongo Music TZ. Pia nipo kwenye all digital platform ambapo ni Boomplay, Spotify, Amazon na platform zote ambazo unazijua hapa duniani. Ya natumia Mbongo Music. Muendelee kunifollow pia kwenye channel zangu za Instagram, Facebook, TikTok na zote kabisa natumia pia Mbongo Music TZ. E bana. So mi nipende kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kufika, mmeweza kunisurprise sana kwa mwitikio wenu, na tuendelee kusapotiana kila siku. Yeah, mimi naitwa Mbongo Music.